Naam, uhali gani tena mpenzi mtazamaji wa BVP Online TV yako ambayo inakuletea habari kemkem kila siku na hasa habari za magazeti ambao kila siku tunakurushia. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020 ambapo tukikuletea magazeti ambayo yamejiri kuleta habari kubwa kubwa za michezo, za kisiasa na za kiuchumi ambazo unazipata hapa hapa BVP. Basi bila kupoteza wakati tutaanza na gazeti la Mwana Spoti. Hapa juu inakwambia Man City yatibua mambo top 4. Alafu hapa tunasema usicheke mastaa hawa ni kwikwi. Chini Kotei, juu ni Yakuba. Makambo ni Yonzima, Salpon habari idashtua. Mgunda Itimana ni hofu tupu I say. Tunakuja hapa tunasema Jonas Mkude mtie tulieni mtaona vitu. TAKUKURU ya koleza moto ni kuhusu makubaliano ya AFCON. Katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele hapo, ukurasa wa nyuma tunasema tetesi mastaa juu, ukurasa wa 7 United na Kolbal bado hakieleweki. Makosa eti Arsenal wamejitakia wenyewe issue ya Auba. Katika masuala ya michezo huko Ulaya huko masuala ya michezo tunashuka hapa chini tunasema mtambo wa mabao Man City Arsenal Etihad. Tukishuka chini hapa katika gazeti la Nipashe tunasema Ewula msihifadhi petroli ndani mtajitengenezea bomu. Mambo ya mafuta haya kwa sasa tunasikia kwamba ameshuka bei. Tunasema Kinana amwangukia JPM balaa la corona. Tukishuka chini hapa tunasema waziri afunguka zuio la mikutano, waziri ashangaa sukari kupotea. Ni vyama kujiandaa na kuelekea Oktoba. Ukurasa wa pili unapata habari hiyo. Katika michezo, mambo matamu yasubiriwa Yanga, ukurasa wa 24. Maoni katuni ukurasa wa 6. Upande wa nyuma michezo tunasema Mula achambua uwezo wa Lewandowski. Simba hesabu zote kwa Ruvu. Mambo matatu yasubiriwa Yanga. Kocha wake Mbelgiji sasa kurejea nchini Jumapili kujipima na KMC. Tukishuka chini katika Mtanzania fikra ya kinifu Ijumaa, wiki chungu kwa vigogo. TAKUKURU ya kunjua makucha kashfa shilingi bilioni 1.5 Wizara ya Maliasili iliyosubiriwa na CAG ya ngoa vigogo wengine. NEMC wapandishwa kizimbani, ukurasa wa 4. Waziri aagiza waliojenga msitu wa Salenda kuchukuliwa hatua. Masuala ya serikali katika mikazo. Tusema Zeki yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukazi Zanzibari. Ndani Kevin Hart avijia juu vyombo vya habari. Corona inaua, chukua tahadhari, hapo maelekezo ya COVID-19. Tukishuka hapa chini katika gazeti la Mtanzania tunasema michezo, tunasema talent zatambulisha nyimbo zao, ukurasa wa 21. Nyota Yanga wanoga mkwasa awakubali. Tukishuka chini hapa tunasema Ruvu Shooting yaitambia Simba. Alafu pembeni hapo unakutana na vibwenga hapa vya katuni katuni. Ukiweza kupata gazeti hili basi unasoma unapata habari kemkem. Uchaguzi mkuu 2020 wagombea nafasi za ubunge CCM wavurugwa kula za maoni, ukurasa wa 24. Mawaidha Ijumaa, wananchi tulinde maneno haya ya amani, ukurasa wa 8. Mwananchi Tanzania tunasema Kinana sasa amwangukia Magufuli, ni miezi mitatu tangu apewe adhabu na CCM kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18. Mtihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu. TAKUKURU wa mdaka mmoja uchaguzi CWT. Vigogo wa mfuko wa utalii matatani kwa uadhirifu.
Tukishuka chini hapa tunasema jamii wataalamu kushughulikia mvutano mpakani mwa Tanzania Kenya, ukurasa wa pili. Mwananchi hili michezo tunasema tukiendelea nao tunasema makubaliano ya AFCON kwenda na mtu. Tukishuka hapa tunasema Mgunda Hitimana kama wanaogopana. Tunasema Malwa ataja nguzo mbili za bondia bora. Katika gazeti la Majira tunasema hapa pembeni Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA, ukurasa wa 24. Katika gazeti hili la Uhuru tunasema hapa habari ndogo ndogo zilizopewa kipaumbele, waliojenga msitu wa Salenda kuchukuliwa hatua, ukurasa wa 11. TAKUKURU yazidi kukunjua makucha. Marekani yazidi kunyoshewa vidole, Gambia yatoa tamko, ukurasa wa 19. TAKUKURU ya buruta vigogo NMC kotini. Wasomewa mashtaka 9 yamo utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, wanyimwa dhamana. Hakimu asema sheria inamfunga mikono, ukurasa wa 4. DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Tunasema Mbatia tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. Hii habari unaipata katika ukurasa wa 4. Katika gazeti la Majira hili tunasema kwamba michezo burudani, Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA. Msimbazi wasema CVPL tu kila vikombe ni muhimu. Tukishuka chini hapa tukimwona Morrison akiwa katika mazoezi, mchezaji hatari sana wa Yanga. Tunasema sasa ni rasmi email kutua nchini Juni, ukurasa wa 7. Tunasema habari leo, vigogo wanne NMC wasomewa mashtaka 9, ukurasa wa 3. Serikali kutoa mwongozo mpya wa corona, ukurasa wa 2. Unapata mwongozo huu wa serikali ambao imeweza kutoa mwongozo dhidi ya COVID-19, ugonjwa hatari sana huu. Kenya yakiuka makubaliano mpakani, ukurasa wa 2. Vyuo bodi vyatoa neno kuhusu mikopo, ukurasa wa 2. Unapata habari hii ya Kenya kukiuka makubaliano ya mpakani na vyuo vya bodi vyatoa maneno kuhusu mikopo kwa wale wanafunzi wa chuo. Tukishuka hapa chini tunasema maliasili yatikiswa na ufisadi. Ukurasa wa 3. Jinsi ya kujikinga na virusi vya corona COVID-19, maelekezo unayapata hapo. Kinana amuomba radhi Rais Magufuli. Habari hii unaipata ukurasa wa 4. Habari leo michezo tunasema Ngorongoro marathoni sasa kufanyika Agosti, ukurasa 23. Tunasema Afantino Thuram, Sancho Hakim wa siadhibiwe, asiadhibiwe, ukurasa wa 22. Chama kutua wiki hii. Tunamwona Chama hapa kinyosha nyosha misuli nini, mchezaji huyu wa Simba Sport Club. Mwadui yaipania Yanga. Mwadui yaipania Yanga. Tukishuka chini hapa tunasema vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Uhuru Media Group nini hapo unapata habari. Tukishuka chini tunasema sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4, wizara ya ng'ata vigogo wa utalii. Tukishuka hapa chini pembeni tunasema tunataka wanunuzi kahawa wenye fedha RC Kagera. Maagizo hayo tunasema kwamba mahakama ya vunja ndoa ya mchungaji alieoa wake wawili. Serikali kwa muda mrefu imekuwa katika mikakati ya kukabiliana na vitendo vya ufisadi na kwa vitendo vya ushirikina na mkaguzi wa ndani aliamua kufanya uchaguzi maalum kwenye mfuko wa ubaini uadilifu na huo wa fedha, ukurasa wa 2. Maofisa NEMC kotini kwa utakatishaji wa fedha. Mabilioni ya JPM yang'arisha Arusha. Kiongozi wa dini mbaloni kwa kuoa binti wa miaka 15, ukurasa wa 18. Uhuru chungu lakini tamu, ukurasa wa 19 tusema Yanga kuja kivingine. Mwadui yaitangazia ubabe Yanga.
Tukishuka hapa chini tunasema Kigogo Azam azitaja Simba na Yanga. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari zilizopewa hapa kipaumbele tunasema vigogo na MC wakabiliwa na mashtaka 9, ukurasa wa pili. Habari tunasema haya 600 za tabika kaya 600 za tabika kwa kukosa maji, ukurasa wa 3. Tunasema michezo S7 meno nje VPL, ukurasa wa 24. Kinana amwacha Membe peke yake. Watiania CCM wakubali wabadili gia ya utoaji rushwa. Sheria ngumu yaja inazuia kuwashtakia rais, makamu wa spika, waziri mkuu na jaji mkuu na waja juu wafunguka. Kahawa awanguka Kawawa awaangukia W biashara. Waliojenga msitu wa Sarenda wachukuliwe hatua. Nadhani hapo habari ukurasa wa 5 unasema DC aongoza mazishi ya Mfinanga. Kesi diwani CCM aliyenaswa na rushwa Juni 15. Ukurasa huu ukifuatilia unapata habari. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Michezo tunasema Rose Ndauka, nidhamu binafsi ndiyo iliyonitoa. S7 meno nje. VPL asema hana hofu timu yoyote. Tukishuka hapa chini tunasema sasa email hatua Dar es Salaam Jumapili. Mpaka hapo sina la ziada tena. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko katika uchambuzi wa magazeti yanayojiri hapa kukuletea habari kubwa kubwa katika ukurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi mimi nakupa tu tahadhari kwamba corona ipo na inaua COVID-19. Basi kumbuka kuvaa barakoa na kukaa mbali hatua kadhaa na kujikinga. Basi unapoona dalili hizo, basi toa taarifa au kufika katika vituo vya afya au wewe mwenyewe kuzingatia na kujikinga na kuwakinga wengine. Basi paka hapo siku nyingine tena Mwenyezi Mungu atakapotuwekea majaliwa ya afya tele. Basi endelea kufuatilia BVP channel yako nzuri inakuletea habari kemkem za kila siku. Basi kumbuka kusubscribe hapo ili uweze kupata habari. Sina la ziada, asante na kwaherini.